Yaani itampiga afu naonyesha ishara kabla ya kumnyonga, nafanya hivi mkono. Baadaye nikishakuja kumaliza hivyo, yaani moyo wangu baadaye unakuja unaumia, nabakia nalia mwenyewe. Yaani basi naona kama nataka sasa kufa mimi, kama ingetaka kunikaba, yaani kuninyonga, nazofika mwili mzima. Afu baridi muda huo linanijia. Afu na kingine, yaani kikaa kwenye ndoa yangu, yaani tusipokorofishana sijisikii yaani hata amani. Naweza nikakaa tunacheka vizuri, yaani tukae wiki yaani bila kukorofishana hivi, yaani sijisikii kabisa. Naweza akaniambia tu kwa mambo tu mazuri, lakini mimi namjibu yaani ovyo ovyo. Alafu baadaye nakuja kujutia, kwa nini nimemjibu hivi? Napiga magoti naanza kulia mwenyewe. Nikilia baadaye, mwenzangu sasa anakuwa sijui kashanijua, anakuwa basi ameshanisamehe. Sasa kwa kupitia maombi ya siku 7 Ijumaa nilipokuja, kabla hata kufika hapa nilikuwa nasikia kama udhaifu nyumbani, kama baridi, lakini nikasema hii sadaka yangu nitaenda kuitoa pale, ikawa nimeinenea, nikaiweka pale. Nikasema yaani leo nitawahi kabisa kwenda kanisani. Ilipofika mida ya saa 6 nikajishangaa tu natoa kazi naanza kufanya, natoa mara nguo, vyombo, naanza kufanya. Mpaka mida ya saa 7, saa 8, saa 9 naendelea kutoa tu, yani vitu naanza kufanya kazi zangu. Lakini nikasema moyo mwingine ukawa unasema hivi, hata kama ukifanya, yani ukikaa hapa nyumbani na kuhakikishia ufanyi kazi, utakaa tu hapa hapa. Nikasema hivyo, sikuwa tu niende kanisani. Nikaingiza naniliu vitu vyangu ndani haraka haraka, nikajiandaa. Nimefika njiani kama kibaridi, yani kinanijia ghafla, kifuani ikawa kimenibana. Kimenibana, nikaja hivyo hivyo hapa. Baadaye tukawa tumetoka hapa madhabahuni. Kutoka madhabahuni mchungaji akaanza kutuombea. Alipotuombea hadi vitu kama vikawa vinatekenya tekenya kichwani, vikaja vikaungana hapo kwenye kifua, masikioni akaanza kunani, yani kama kuna vitu vinatoka hivi, yani nafanya hivi sioni vitu vyovyote, lakini kuna vitu vikawa vinatoka na mkononi huku miguuni, mpaka ni vitu vinatekenya tekenya kama vinatoka huku kifuani, kama najisikia amani. Napenda kumshukuru Mungu wangu kwa hilo, anaendelea kunitetea na kunipigania.
Mchungaji wangu, toka siku nimeokoka mpaka leo naona makuu Mungu anaendelea kunipambania. Nashukuru sana, na imani kubwa sana sana sana. Mungu awabariki. Ijumaa nilikuja hapa, mchungaji alisema kuna maombi, tukaja kwenye maombi, niliombewa, nilikuwa naona kama kuna kitu kinaninyonga kinaninyonga, naona nyoka mweusi mbele. Kwa kadri wanapoomba ndo wanapozidi kunikunja kunikunja. Baadaye maombi yakaisha, ile tunataka kuondoka, akatokea nyoka kweli upande huu hapa, wakamuua. Kwa unaona na mimi nimefunguliwa, nashukuru sana.
Sema Mungu alichonitendea. Mungu alinitendea mambo makubwa magumu. Basi nashukuru Mungu kwa uwezo wake aliyoniwezesha kufika mahali hapa. Ili wiki yote liliisha niko nakuja. Nimemshukuru Mungu kwa ajili ili wiki limeisha niko nakuja. Mungu abarikiwe. Amina.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa neema yake. Nimesafiri kwenda Dar es Salaam na nimerudi salama, namshukuru Mungu kwa hilo. Kingine namshukuru Mungu, kuna mambo yalikuwa magumu kwangu, lakini namshukuru Mungu amefanya kwa sehemu yake. Nakumbuka baba mara ya mwisho aliniambia, "Nenda Dar, utatuletea ushuhuda." Kweli na ushuhuda. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vikubwa, nilikuwa ni vikubwa kwangu siviwezi, lakini Mungu kwa neema yake na kwa nguvu zake amelifanya. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Asante baba na asante kanisa. Mungu awabariki.